Matumaini yangu ni uko salama kabisa mwananchi. Habari ni nzuri kwa upande wako kama ilivyokuwa msimu huu na msimu ujao bila shaka zitakuwa nzuri kabisa. Ipo siku moja ambayo wananchi wanaitukuza kwelikweli, wanaiheshimu kwa kuwa ni siku ambayo mambo mengi pale yanakwenda kuzungumzwa kuhusu klabu yao. Kubwa ni kuhusu mkutano mkuu wa klabu Young Africans. Huu ni mkutano mkuu unakwenda kufanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center. Nimekumbushwa vizuri hapa, ukumbi mkubwa, huwezi kufanya mkutano mkuu alafu upo kwenye kama kwenye kibanda umiza. Hapana, hayo sio alionileta. Alionileta hapa ni kuzungumza na mkurugenzi wa washabiki na wanachama Haji Mfikirwa, atukumbushe ni kina nani ambao wanatakiwa waje katika mkutano mkuu, mambo yatakuwaje, utaratibu na vitu kadha wa kadha. Lakini alizunguka nchi nzima ya Haji Mfikirwa kukukumbusha wewe mwananchi, jisajili kama mwanachama. Kuna faida gani ya kujisajili kama mwanachama? Tutaiona kwenye mkutano mkuu. Huyo hapa, karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Assalamu alaikum brother.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Nawaambia wananchi hapa mkutano mkuu unafanyika katika ukumbi mkubwa, wanafikiri Natania. Linapokuja swala la mkutano mkuu, kabla sijakuuliza haya maswala ambayo nilikuwa nikitaka kukuuliza, nyinyi maofisa wa Yanga, siku 10 labda wiki 2 kabla ya mkutano mkuu, vichwa huwa vya moto kiasi gani?
Ya, kama ulivyosema, mkutano mkuu ndio chombo cha juu kabisa katika vyombo vya Yanga. Kwa sababu Yanga ina vyombo mbalimbali ambavyo vinatengeneza ile structure nzima ya klabu ya Yanga. Chombo kikubwa kuliko vyote ni mkutano mkuu. Maana ndio chombo cha juu cha kufanya maamuzi yote ya Yanga. Unajua mkutano mkuu, hata hatima ya wanachama wa mtu inaweza ikaamuliwa na mkutano mkuu.
Okay.
Mwanachama hawezi kufukuzwa mwanachama bila ya idhini ya mkutano mkuu.
Ya mkutano mkuu.
Kwa hiyo ni chombo kikubwa kabisa katika Yanga. Kwa hiyo unapojiandaa kwenda kuandaa mkutano mkuu, unajua kabisa kwamba unaandaa tukio kubwa, kwa maana kwamba wanachama watakusanyika pale, wale ambao wanakidhi vigezo vya kuhudhuria mkutano mkuu. Kuna reports mbalimbali ambazo zitakiwa zisomwe pale. Kuna budget za klabu inatakiwa iwasilishwe pale. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa na kwa kweli umesema siku 10, siku ngapi, wakati mwingine muda huo hautoshi.
Hautoshi.
Na mwaka unapoanza unajiandaa kwa ajili ya mkutano mkuu, sababu yote ambayo mnayafanya wakati wa mwaka yatakwenda kwenye mkutano mkuu.
Okay.
Yaani hata hizi treble tumeshinda makombe matatu, tulikuwa tunajenga kwenda kwenye mkutano mkuu, kwa sababu wanachama wanaweza kuwauliza nyie tumewapa kazi ya kufanya, mmefanya nini? Mbona tumetoka tupu mwaka huu? Kwa hiyo kila unachokifanya wakati wa mwaka during the year ni kwa ajili ya mkutano mkuu.
Mkutano mkuu. Sawa. Tukumbushe sisi wanachama wa Young Africans, utaratibu ukoje? Ni kina nani wenye sifa na vigezo vya kuhudhuria katika mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba? Lakini kama umeniambia katiba, miongoni mwa vyombo vikubwa vya klabu ni huu mkutano mkuu. Wananchi wanataka kukishika chombo chao. Bila shaka msimu huu chombo kisafi. Chombo kisafi.
Chombo kisafi, chombo kisafi. Ya, kama ulivyotangulia kusema, mkutano mkuu utafanyika siku ya tarehe 24. Itakuwa siku ya Jumamosi hiyo inayofuata katika ukumbi wa JNICC hapa Dar es Salaam. Ni ukumbi ambao unatosheleza kubeba idadi hiyo, ukumbi ambao una facility zote, na sisi tumechagua eneo hilo kwa sababu linakidhi vigezo. Kama ulivyoeleza kwamba mkutano mkuu upo kwa mujibu wa katiba, ibara ya 16, ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza katika ibara ya 16 imeelezea vyombo vya klabu.
Vyombo vya klabu.
Na ina A mpaka G. Kwa pale A, chombo cha kwanza kabisa ni mkutano mkuu.
Mkutano mkuu.
Kwa mkutano mkuu upo kwa mujibu wa katiba, sio matakwa au hamu ya rais au atakavyojisikia, ni kwa mujibu wa nini? Wa katiba ya Yanga.
Katiba ya Yanga.
Kwa hiyo imeelezewa pale. Ukisogea ibara ya 17 inazungumzia sasa ufafanuzi na ule muundo wa mkutano mkuu. Ni utakuwaje huo mkutano mkuu, ni nani anapaswa kuhudhuria, kama swali lako ulivyouliza. Kwa hiyo tukienda kwenye ibara ya 17 ndio tunapata majibu yake sasa, ambayo inasema mkutano mkuu ni mkutano wa uwakilishi.
Uwakilishi.
Hii ina maana gani? Ina maana kwamba sio kila mwanachama wa Yanga anaweza kwenda kwenye mkutano mkuu, kwa sababu hatutakuwa na sehemu ya kuwaweka watu.
Hata uwanja wa Benjamin Mkapa hautatosha kumweka kila mwanachama wa Yanga.
Hautoshi, hautoshi.
Sasa utakuwa sio mkutano mkuu tena, itakuwa ni vurugu mechi.
Ni vurugu.
Kwa hiyo katiba ikatambua hilo na ikasema mkutano mkuu sasa utakuwa ni uwakilishi.
Uwakilishi.
Lakini uwakilishi unatoka wapi sasa? Ndio swali linalofuata. Uwakilishi huu ni wanachama wanawakilishwa kupitia matawi yao.
Yeah, okay.
Kwa ni chombo ambacho watahudhuria wanachama, lakini kwa uwakilishi Watu wa kwenye matawi yao, kama vile tunavyoona bungeni.
Watu kutoka kwenye matawi yao. Kuna mbunge.
Kimantiki bungeni pale Watanzania wote tumewakilishwa pale bungeni.
Ndio, ndio. Yaani tupo mule.
Tupo mule. Kinachoamuliwa bungeni ni maamuzi ya Watanzania wote.
Ya Watanzania wote.
Lakini shehe, ungepata wapi wewe sehemu ukumbi wa kuweka Watanzania wote?
Ya kuweka Watanzania wote, kweli kweli kweli.
Kwa hiyo tukaweka nini swala uwakilishi, ndio wale wabunge wetu wale.
Wawakilishi. Sawa.
Kwa hiyo unapomchagua mbunge wako maana yake umempa idhini ya kukuwakilisha wapi? Kwa na sisi katika mfumo huo huo.
Bungeni.
Kwa hiyo wale wanachama kupitia kwenye matawi wanawakilishwa na viongozi wao. Kwa hiyo kila tawi ambalo limekizi vigezo kuitwa tawi rasmi la klabu ya Yanga litatoa wajumbe watano kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano mkuu.
Viongozi wao. Kila tawi lilitoa wajumbe watano.
Kila tawi lililokidhi vigezo vya kuwa tawi rasmi la Yanga watatoa wajumbe watano.
Wajumbe watano. Okay.
Mjumbe wa kwanza ni mwenyekiti wa tawi.
Ambaye huu lazima sasa.
Ukishakuwa mwenyekiti wa tawi, umekuchagua wenzako kuwa mwenyekiti wa tawi, wewe unaingia unakuwa ni kwenye mkutano mkuu.
Unaingia kwenye mkutano mkuu.
Wa pili ni katibu wa tawi.
Katibu. Okay.
Watatu ni mweka hazina wa tawi.
Hazina tawi.
Alafu au ni viongozi wa tawi watatu, halafu na wajumbe wawili kutoka kwenye tawi waliochaguliwa kuwakilisha wanachama kwenye mkutano mkuu.
Viongozi wa tawi. Wajumbe wawili. Mkutano mkuu.
Kwa hiyo huku nyuma wakati matawi yanafanya uchaguzi wao, kuna wale wachagua wanachama wenzao wawili kuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu.
Wajumbe.
Kwa safari let's say tunachukua tawi fulani, labda Furaha ya Yanga, hilo tawi Furaha ya Yanga. Watakuja watu watano, mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi, mweka hazina wa tawi na wale wajumbe wao wawili wa mkutano mkuu. Kwa hao ndio wanatengeneza safu sasa ya watu watano kutoka katika kila tawi ambao watawakilisha wale mamia ya wanachama katika tawi husika.
Katika tawi lao.
Yeah.
Haji, unavyoona mkutano huu unaofuata tarehe 24, picha ikoje kichwani mwako? Utakuwa mkutano wa aina gani tofauti na mikutano yote ambayo umewahi kuhudhuria kama mtumishi wa katika taasisi ya Yanga, lakini kama mwanachama ama kama shabiki wa Young Africans miaka ya nyuma?
Mimi natarajia kuwa na mkutano mzuri sana. Mkutano ambao unafanyika baada ya kupata niseme mwaka uliokuwa bora, mwaka mzuri.
Mwaka mzuri, kuna kusherehekea kidogo hapo.
Kuna kusherehekea kidogo. Lakini of course kazi ya mkutano mkuu ni kama nilivyosema ni chombo kikubwa cha maamuzi. Wanachama watapata fursa ya kujua viongozi wao ambao wamewachagua wanatendaje kazi, mipango ya mwaka ujao iko vipi, wana kazi za kikatiba wao kama wajumbe wa mkutano mkuu wa kupitisha baadhi ya mambo ikiwemo bajeti ya klabu ya msimu unaokuja, hesabu za zilizopita na vitu kama hivyo. Lakini natarajia ni mkutano ambao utakuwa uko positive zaidi kwa maana ya kuangalia na kujipongeza katika yale mafanikio, lakini kuona mipango inayokuja. Lakini tukumbuke huu ni mkutano wa kwanza baada ya uchaguzi uliofanyika mwaka jana na kumwingiza Rais Engineer Hersi madarakani.
Rais.
Kwa hiyo engineer kwa maana ya rais wetu anapata tena fursa ya kwenda kukutana na watu waliomweka madarakani wakamtuma kazi.
Watu waliomweka.
Na yeye atapata fursa ya kuambia jamani, nilisema nitafanya 1 2 3, niliwaahidi na mpaka sasa nimefikia hapa.
Waambia bwana. Hapa. Okay.
Na kama tunavyoona of course tunaenda vizuri. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana, kile mwana Yanga ameiona, lakini anayo bado ya kutuambia kwamba huko yajao ni mazuri kiasi gani.
Ameiona. Yeah.
Na ni mkutano ambao unatokea baada ya kufanya transformation ya klabu yetu. Zamani tulikuwa na mfumo wa zamani wa uendeshaji, sasa tunaenda kwenye mfumo mpya. Wanachama watapata fursa ya kujua tumefikia wapi kwenye lile zoezi la transformation. Tulianzisha mfumo wa kusajili wanachama na mashabiki kwa njia ya kidigitali. Watapata kuona mfumo huo unafanyaje kazi, na so far mpaka sasa hivi tumeshasajili wanachama wangapi. Kwa hiyo ni mkutano mzuri kusema ukweli, kwa sababu mwaka huu nidiriki kusema kwamba ulikuwa mwaka mzuri wetu, isipokuwa mapungufu hayakosekani kwenye jambo lolote.
Hayakosekani kabisa.
Kwa hiyo tutapata fursa pia ya kujadili kwa pamoja, kusema basi katika eneo hili tu improve hapa na pale. Kwa hiyo kwangu natarajia mkutano mzuri na naamini na kwa taarifa nilizokuwa nazo wanachama wengi Wamejiandaa wale ambao wanastahiki kwa kama nilivyoeleza hapo, ambao wametajwa kwenye ibara ya 17, wanajiandaa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo, wakikumbuka na wakijua kwamba wao kwa mujibu wa katiba ndio ni chombo wanakuja kuhudhuria katika chombo cha juu cha kufanya maamuzi ya klabu.
Chombo cha juu. Sawa. Haji, tukiwa tunamalizia hapa, kama watu waliotajwa katika ibara ya 17, hawa ambao wana vigezo vya kuingia katika mkutano mkuu. Kuna watu wanaweza ikawa kama kivutio, mkutano mkuu ni kama kivutio kwa wananchi. Kuna wengine wanapenda kuingia lakini hakupata nafasi ya kutajwa hapa kwenye ibara ya 17 kwa maana hana vigezo. Umekuwa ukizunguka kila sehemu kuambia watu jamani, jisajilini, jisajilini. Pengine huu ni wakati wa kuwakumbusha sasa, kama utaukosa mkutano mkuu huu, basi kama Mungu atakujalia uhai ukutane tena na mkutano mwingine, uwepo kwenye mkutano huu. Zungumza na hawa wananchi ambao pengine bado hawajajisajili, pengine bado hawajawa na vigezo hivi, pengine hawana matawi, kwa sababu matawi pia yana umuhimu kwenye hili jambo. Yeah.
Kwanza nakushukuru Bwana Abdulaziz, umenikumbusha jambo moja la msingi sana. Umezungumzia wanachama waliotajwa kwa vigezo fulani, kwa maana katika matawi. Lakini haya matawi ni yapi? Kwa hiyo kwanza tunaanza kwenye tawi. Ili uwe miongoni mwa wale ambao watahudhuria mkutano mkuu, tawi lako linabidi liwe limekidhi vigezo.
Vigezo.
Sasa ili kuwa tawi rasmi la Yanga likakidhi vigezo na wa viongozi wake wakapata fursa kuja katika mkutano mkuu, lazima hilo tawi liwe na wanachama 100 na kuendelea.
Wanachama na kuendelea.
Sasa hapo ndio hiyo pointi yako inapokuja ya kujisajili.
Kujisajili.
Umeona sasa? Kwa hiyo ili tawi lenu katika eneo lenu lile liweze kutoa viongozi wa kuja katika mkutano mkuu, lile tawi kwanza inabidi lenyewe lile limekidhi vigezo. Na kigezo ni rahisi tu, kuwa na wanachama kuanzia 100 na kuendelea.
Vigezo. Na kuendelea.
Kwa wale ambao labda wako 80 sasa hivi, wako 70, bado fursa wanayo kabla ya Jumamosi ijayo, labda mpaka tuseme Ijumaa, waweze kujisajili.
Fursa wanayo.
Wakitimiza hiyo idadi wakifika 100
Ikifika 100 tuna
watakuwa nao wamekidhi vigezo, watatupa tu taarifa kwamba bwana, sisi huku uongozi wetu ni huu na huu na huu,
wamekidhi vigezo. Na watu wetu wawili wale tuna wajumbe muhimu sana.
muhimu sana wale, of course wale ndo wenyewe wale. Kwa hiyo hii inaendana sambamba na usajili. Kuna yako matawi ambayo yalikidhi vigezo wakitambua kwa kwamba hawataki kuacha fursa ya wao kuja kwenye mkutano mkuu, kwa maana ya kuwa sehemu ya maamuzi ya klabu. Unajua, unaweza mtu akachukua kama jambo rahisi, lakini fikiria kwa mfano leo rais na kupitia management yake wameandaa bajeti ya mwakani. Kwa mwakani tutatumia hivi, tutafanya hivi, mapato yatakuwa namna gani, lakini haiwezi kutekelezwa ile bajeti mpaka mkutano mkuu upitishe.
Mpaka upitishe.
Nakumbuka mkutano uliopita klabu ilibadilisha mwaka wa fedha kutoka Januari kwenda kuwa Januari Disemba, sasa hivi imekuwa Julai Juni.
Julai Juni.
Kwa hiyo tunafahamu mkutano tarehe 24 mwezi wa 6, ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka mpya wa fedha wa klabu umeanza. Kwa hiyo ile bajeti inaanza kutekelezwa pale. Kwa hiyo ni jambo kubwa, wale wanachama ndio wanaenda kuipa fursa sasa klabu, tumieni kwa jinsi mlivyotuahidi, na kwa matumizi haya tunatarajia kwamba tutapata matokeo haya na haya na haya.
Jambo kubwa.
Kwa hiyo ni fursa kwa wale matawi ambayo bado hayajakidhi vigezo. Idara yangu kwa kushirikiana na wenzetu wa Kilnet tutatoa orodha ya matawi ambayo yamekidhi vigezo.
Yamekidhi vigezo.
Kwa hiyo wale wengine ambao hawajakidhi wanaweza pia wakatumia fursa hiyo, lakini wale ambao wamekidhi pia kama kuwakumbusha kwamba nyie kwenye tawi hili vigezo mmekidhi, basi mjiandae kuja kwenye mkutano mkuu.
Nikushukuru sana Haji, nikutakia kila la heri.
Nakushukuru sana na Mungu akipenda Jumamosi kwenye mkutano mkuu pale.
Jumamosi tukutana pale kwenye mkutano. Sawa. Mwananchi, mimi nakukaribisha kwenye mkutano mkuu, lakini kama umekidhi vigezo, kama bado nafasi bado unao, zipo siku kadhaa ambazo amezungumza hapa Haji Mfikirwa. Mimi sina lingine la ziada, nilikuwa naye tukiongoza hii interview, nyuma ya kamera ni Khalfani 255. Endelea kuburudika na burudani za Yanga TV. Kwa heri.